Sisi wajanja mabaharia wale wa mwanzoni tulijenga muda sana.
Umejitahidi bebe.
Mpaka ule mpaka huko. Mpaka huko.
Baby. Unajua mimi yani mara kwanza nilivyokuona nilikuwa nakudharau. Yaani nilikuwa nakudharau, yani nilikuwa tu mshamba mshamba hivi. Kumbe una hela.
Sisi wakulima tunalisha mang'ombe huko, tukija Dar es Salaam tunajenga. Yehe.
Basi unajua nitakupenda. Ha!
Hebu nibusu.
I love you baby.
I love you na wewe pia.
Yeah. We mtanga. Umeshaanza mara tu. We mtanga. Wewe waacha ujinga, hebu namba kodi yangu, acha ujinga wako. Miezi mitatu nakudai kodi ya nyumba alafu unaingia ingia na miji mama ya hivyo. Yeah, ila bebe nango.
Samawani.
Wewe usinitulize.
Kama mgeni.
Huyo mgeni wako wewe, sio mgeni wangu mimi. Naomba hela yangu. Miezi mitatu wewe bado unaishi tu.
Tuongee taratibu babangu.
Uongee taratibu na nani?
Yani nakamgeni.
Huyo mgeni si wako, mgeni wangu mimi, nipe hela yangu.
Sasa miezi miwili tu.
Miwili? Sasa mbona ulipi kama miezi miwili?
Basi uchumi.
Hakuna cha basi wapo natoa hela. Bebe nango. Yeah. Pumbavu nini?
Hayo tutayaongea.
Sio utaongea.
Masuala ya shamba tutayaongea.
So ya shamba, nipe hela yangu na kudai kodi miezi mitatu. Habari ndio hiyo.
Ha?
Ni habari eh.
Hivi wewe? Hivi umepanga au ba mwenye nyumba?
Kwani alikuwa ngoja kwanza alikwambiaje?
Maana sielewi. Mimi yani katoka huko, tulivyotoka huko.
Wakati anakutongoza eh.
Tumetoka huko mpaka tunafika hapa. Yaani huko nje anajibaraguza baraguza. Oh baby, eti nyumba ya kwangu nimejenga kwa mimi mwenyewe, sijui nani kama bonge la babu sijui.
Yeah.
Ha? Yeah. Tena kaniambia kuna mzee utamkuta pale mlinzi wa geti.
Hey, yeah. Mimi ndo mlinzi wa geti.
We.
Huyu akusikia vizuri.
Mtanga tuheshimiane.
Sijasikia vizuri na maana mimi nimefika kizuiani.
Sasa ili kukusaidia, ngoja kwanza dada samaki.
Babu we.
Ili kukusaidia sasa. Nikupunguzie madeni. Huu mzigo niachie mimi.
Nini?
Yeye nini vipi?
Ha?
Huyo demu niachie mimi sasa.
We mjinga nini we? Unakasikia mawazo yake sasa?
Mawazo gani?
Nikuachie.
Nakupunguzia madeni miezi miwili unakudai mwezi mmoja.
Hakuna iko kitu kama hako. Mimi kaila kako nitakupa bwana. Wewe unajua mimi nimechunwa kiasi gani bwana?
Sikia wewe. Mimi mlango wangu ule pale, wewe ingia pale. Lekanaga nangu wewe achana na ingia pale.
Wewe
Niachie mimi mzigo sasa nikupunguzie Ndo maana yake.
niweka miezi miwili, miezi miwili. Wewe unajua nimechunwa kiasi gani hapa? Hapa siku hakuna mtu eti na umemsikia kawazo kake sasa.
Sikiliza wewe. Mimi ndo baba mwenye nyumba sawa? Huyu mwehu tu. Mimi naishi chumba changu kile kule. Wewe twende tu nani? Yeah.
Mbona mnanichanganya?
Sasa kuchanganya huyu mwehu anakudanganya.
Wewe usiniite mwewe bwana, unanivunjia heshima kwa shirika. Nakupa kaila kako bwana, nitakulipa.
Unanipa pesa ngapi?
Kwani mdeni anafungwa?
Hebu nipishe huko.
Yeah, wewe unaenda angalia sasa.
Unaenda wapi? Mtanga tuheshimiane.
Nimetoka nako wapi bwana? Subiri bwana.
Mtanga tuheshimiane.
Umeniambia kwamba umeshazibua choo, umeshafanyaje? Je, yule mpangaji yupo kule?
Mpangaji wa chumba kile pale kile.
Ehe.
Yule mpangaji sisi siku ya Krismasi katuvizia. Ameondoka na ule mlango, ameondoka na bati zake juu.
Salala.
Ehe. Nasikia hiyo siku ya kwama kaja hapa na kenta.
Wewe ulikuwa wapi wakati anahamisha hivyo vitu?
Tu sikukute mimi nitawala nikabidi nikatembee, nitakaa hapa nyumbani kazi ndiko.
Umeharibu kila kitu.
Dada.
Oh.
Habari ya taifa bwana.
Nzuri, vipi hali?
Salama za huko.
Safi tu, sijui wewe.
Salama, naona tupo.
Naona ndio unarudi hivyo. Karibu sana.
Haya.
Haya, karibu baba.
Haya.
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 Ndio. Kama kawaida yako. Yule bwana mkubwa umemuona jinsi alivyo?
Namuona kaulamba vizuri.
Tangu kahamia nyumba hii Sijawahi kumuona kanunua nyama robo wala utumbo.
We.
Ala, huyo yeye bamia na kirobo cha ugali kamaliza.
Sasa anaishi kwa masharti au vipi?
Sijajua. Na msanii mkubwa tu dadi, muda mwingine Koffi Olomide anamfuata paka hapa. Ndo anakuja paka hapa.
Sitaki mimi bwana wewe.
Si ndo mpiga kitumba ule mpiga tanda tam ndo mpiga.
Huyu Koffi Olomide?
Ndo mpiga huyu mpiga ngoma zake. Yule hajawahi kula nyama. Yeye hapa bamia na hapo unavyomuona wewe bwana mkubwa.
Ehe.
Ndio mpiga tumba wa Koffi Olomide. Zile zile ngoma tende tim tende, huyu ndo anazipiga zile.
Koffi Olomide huyu huyu? Jamani. Sasa anaishi vipi namna hiyo?
Wewe acha tu, muda mwingine sema janga tu. Sijui anaishi kwa masharti huyo.
Inawezekana masharti ya mambo yetu yale. Lakini ndio mtu bamia. Bamia kila siku. Hivi kweli?
Huyo.
Eh?
Huyo.
Wewe mimi napiga kutumba kwa Koffi Olomide yupi? Koffi Olomide gani napiga katumba? Sema sasa. Koffi Olomide yupi mimi napiga katumba?
Haya niambie. Maana si ndio unasimulia hapa.
Yupi eti dada?
Wewe ndio unanisimulia. Haya.
Sasa hii ndio kazi yake hapa. Hauna mimi niseme ya kwako?
Wewe mimi na hepi hapa, na hepi.
Niseme ya kwako?
Kwani mimi nimekuzungumzia ubaya hapa?
Niseme ya kwako.
Bora useme tuamue hili neno.
Wewe kama unayo sema, lakini mibaya sina bwana.
Huyu bwana dada.
Ehe.
Wanafunzi wa darasa la 4 la 5 hawaishi kuingia ndani wa kike.
Mtume basi. Umu umu.
Ugumu kwako. Hivi tunavyokuambia serikali za mitaa zinamtafuta huyu. Uongo kweli?
Kaka. Ndivyo ilivyo.
Sasa serikali ya mitaa kwani mimi wanijui namba yangu ya simu?
Namba yako ya simu kama nani?
Wanakujua ndio kwa huo mchezo unaofanya.
Huyu dada haogi kwanza ujue.
Yeye huyo.
Haogi.
Hilo swala la kuoga, ona nijua tangu kisima ndoo. Unaona bwana, kuoga mimi kuamua tu nioge au nisioge. Hiyo sio lazima sana hiyo.
Umeona dada eh? Na vile vile kibaya zaidi juzi sijui na ndio kikao hichi kinaendelea.
Hichi cha dharura tu.
Si ndio kuhusu kile kitu?
Mimi
Juzi kaja na madalali anauza nyumba hii 300,000.
Mama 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 mama.
Uongo kweli?
Nyumba unauza 300,000?
300,000 eh.
Wewe amri umeipata kwa nani ya kuuza nyumba 300,000?
nashangaa huyu, nashangaa
Alafu kazi yake unaijua sasa hivi huyu.
Nijue wapi na mimi kuja kwangu kwa msimu?
Huyu sasa hivi anauza bangi, yani ndio star wa kuuza bangi hapa mtaani.
Asalamu alaykum alai.
Uongo kweli? Unauza bangi huyu?
ni pusha ndio.
Sasa umesikia kazi?
Pusha hilo sikatai, lakini
Sasa hilo bange unaloliuza, unajua bange limesimama katika nini?
liko katika serikali.
Sio katika miadharati ya madawa kulevya.
Ndio lipo msimamo humo.
Sio miadarati.
Miadarati hiyo ya madawa kulevya, sio hivyo? Unataka kumpa shida nani hapa?
Dada.
Dada yako mie tena kuna mwingine?
Wewe
Ah ah, mimi katika biashara hiyo sipo.
Na hapa ninapokuambia we dada, huyu mdogo wako katembea na mke wa mtu wa mganga hapo alipo anakibusha.
Mama yangu.
bwana.
Anamwambia asimame hapo, asimame hapo kutwa kuanzia mpaka utaondoka, asimame hapo.
Wewe bwana.
Kaka, ndo mambo yenyewe hayo.
Bwana nenda kapike bwana.
Eh? Ndo mambo yenyewe hayo.
Nani akapike?
Huyu tu huyu.
Mbona tafutia matatizo lakini?
Hapo asimame hapo.
Eh?
Nenda kapike bwana.
Mimi kuja kwangu kwa msimu, kumbe mambo yanafanyika chungu nzima huku. Kaka, sio tabia nzuri hiyo.
Mimi mbona ni
Maisha ya kisima ndoo tulikupiga vita mpaka ukaacha kukoga. Maana ulikuwa na tabia wewe, asubuhi unakwenda unatumbukia kwenye kisima.
ndwi?
Unaogolea, unatoka na mavi unakunya mule mule. Uongo.
Ni kweli.
Sio tabia nzuri. Mimi nijua umekuwa, kumbe bado mambo ndio yale yale. Nimekuchoka.
Utoto unaendelea tu hapa. Wala kibaki chochote. Utoto unaendelea.
Nakwambia nimekuchoka kaka, kwa tabia hizi bora uachane nazo. Hatuwezi tukaishi kinamna hiyo.